Uhali gani mtazamaji wangu wa Juhudi Digital Online TV, ifuatayo ni taarifa kwa umma. Orodha ya wafanyabiashara 891 waliokidhi vigezo vya kurejeshwa kufanya biashara katika soko la Kariakoo baada ya mradi kukamilika. Shirika la Masoko ya Kariakoo linautangazia umma orodha kamili ya majina ya wafanyabiashara wenye sifa na vigezo vya kurejeshwa sokoni Kariakoo baada ya ujenzi wa soko jipya na ukarabati wa soko kuu kukamilika. Taarifa hii inapatikana katika tovuti ya Ofisi ya Rais TAMISEMI www.tamisemi.go.tz na Shirika la Masoko ya Kariakoo www.kariakoomarkets.co.tz. Orodha hii pia imebandikwa kwenye mbao za matangazo zilizopo kwenye soko la Machinga Complex na soko la Kisutu. Wafanyabiashara wanaodaiwa na shirika ambao wapo kwenye orodha hii wanajulishwa kuwa hawatarejeshwa sokoni hadi watakapolipa madeni ya kodi waliolimbikiza kwa muda mrefu. Shirika linatoa kipindi cha mwezi mmoja kuanzia tarehe 10 mwezi wa 7 2024 hadi tarehe 9 mwezi wa 8 2024 kwa wadaiwa wote kukamilisha malipo ya madeni yao. Kwa wafanyabiashara wenye hoja au maoni kuhusu majina yao kutoonekana kwenye orodha ya uhakiki, shirika linatoa muda wa siku 3 kuanzia tarehe 11 hadi 13 mwezi wa 7 2024 kuwasilisha madai yao. Maafisa wa shirika watakuwepo katika viwanja vya Mnazi Mmoja, Dar es Salaam kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 9 kamili alasiri kusikiliza na kutoa ufafanuzi kwa wafanyabiashara. Taarifa zaidi zitatolewa kupitia mitandao ya kijamii ya shirika, Instagram, Facebook na kwa anwani @KariakooMarketCorporation au simu namba 06983023 0. Imetolewa na management ya Shirika la Masoko ya Kariakoo. Kupitia kwa niaba ya dawati la habari kutoka Juhudi Digital Online TV, niliyekusomea taarifa hii Jojo Ibra. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare, kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.